Ndio Mtume alikuwa anasema katika hadithi, huququl jiran thalatha, haki za jirani ni tatu, yani majirani hasa ni watatu. Jarun lahu ihda haqqan, kuna jirani ana haki moja. Wa jarun lahu ithna haqqan, kuna jirani mwingine ana haki mbili. Wa jarun lahu thalathata haqqan, na kuna jirani mwingine ana haki tatu. Ihda haqqan wa ithna huquqan, huquq wa thalathata huquq. Ana haki moja jirani mmoja, kuna jirani mwingine ana haki mbili, na kuna jirani mwingine ana haki tatu. Hawa majirani tunaishi nao kwa staili hizi alizozitaja Mtume. Haki ya kwanza katika haki hiyo ya jirani mmoja mwenye haki moja, in kana mushrikan la rahima lahu fahaqu alayhi aljar, ikiwa yeye ni mshirikina huyo mtu, hakuna undugu naye, mshirikina yeyote si ndugu yako huyo, haki yake yeye ni moja tu ya ujirani, basi ndo haki yake. Na yule jirani mwenye haki mbili ni jirani gani? Ni jirani ambaye muslimun, kwanza ana haki ya kuwa yeye ni muislamu mwenzako, wa haqqul jari, na ana haki ya ujirani. Kwa hiyo huyu ana haki mbili, ana haki ya Uislamu, ana haki ya ujirani. Huyu ana haki mbili. Kama tunaishi nao basi tunaishi nao kwa staili kama hiyo. Na Muislamu na haki mwingine au jirani mwingine mwenye haki ya tatu ni jirani ambaye ni muslimun rahimahu, ni Muislamu halafu una undugu naye. Kwa hiyo ni haki ya mwanzo, ni Muislamu halafu una undugu naye. Haki ya pili haqqul jar, haki ya ujirani. Haki ya tatu arrahim, ule ukoo, ule udugu, haki zake tatu. Kwa hiyo haki ya mwanzo Muislamu, jirani wa kwanza ana haki moja, yule ambaye mshirikina usiwe ndugu yako yule, just awe ni jirani yako tu. Na mwingine ni jirani mwenye Uislamu na wewe halafu ana ujirani. Na mwingine ni Muislamu mwenye udugu na wewe halafu ni Muislamu halafu pia ni jirani yako. Kwa hiyo hizi haki zimegawiwa kutokamana na majirani tunaoishi nao. Naam. Mtume akaendelea katika hadithi akasema, wa idha mata fatba'hu, akifa ndugu yako nenda kamzuru. Akifa nduguyo nenda katembee kwake, kamzuru, kamuone, nenda katika kabri lake, sindikiza janaiz lake mpaka akifa. Fanya hivyo. Na Mtume anasema katika hadithi, ma min muslimin yamutu fayashhad lahu arba'ata ahli abiyatin min jiranihi adnaini innahum la ya'lamuna minhu illa khaira. Si muislamu yoyote yule atakufa halafu jirani zake takriban nyumba nne wote walikuwepo katika siku ya kifo chake, na hawa majirani waliotoka katika nyumba nne waliomzunguka yeye pale hawafahamu chengine chochote kwa huyu maiti au ndugu yao yule aliyekufa, isipokuwa wanajua kheri tu. Mwenyezi Mungu ananadi huko mbinguni, anasema qad qabiltu ilmakum fi wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anakutangazieni, anakuambieni, mimi huyo jirani yenu mnaokwenda kumzika huyo, nimekubali kwake kile ambacho nyinyi mnakijua. Si hamjui chengine kwake isipokuwa khairi tu, mnamfahamu yule alikuwa ni mtu wa khairi, ni mtu mzuri, khamsu salawat, ni mtu ana ihsani. Hamjui chengine isipokuwa mambo haya tu mnayafahamu. Basi anasema Mwenyezi Mungu, nimekubali kile ambacho munakijua kwake na nimesamehe yale ambayo hamyajui kwake. Sallu ala alhabibi almustafa. Sasa unaonaje kuishi na majirani? Mtume anasema wanne tu, wanne tu. Ma min muslimin yamutu fayashhad lahu arba'ata ahlu abiyatin. Hawajui ni vipi. Na Bibi Aisha alikuwa anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innali jirani, anasema Inna li jaraini, mimi nina majirani wawili. Ila ayihima uhda, yupi hasa mimi nimpe priority, nimpe kipaumbele, yupi katika wao wawili? Mtume akamjibu vipi? Ila aqrabihima minki baban, yule ambaye yupo karibu na wewe, yani wale majirani ambao wapo karibu na wewe kwa mlango, yani milango yenu labda inatizamana au nyumba zenu zinapeana uso, basi yule ana haki zaidi ya kupewa kipaumbele. Ila aqrabihima minki baban, wale ambao wapo na wewe karibu zaidi, hao wana haki ya kupewa kipaumbele. Jirani si mtu mbaya. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema vipi? Msikilize Mwenyezi Mungu kumzungumza jirani, anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibil janbi wa binis sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Aya ya 36 katika suratu An-Nisa. Ukienda kusoma tukutana nayo aya. Mwenyezi Mungu anasema wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah msimshirikishe yeye na chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wenu wawili.